Tulipo sisi mitaani wanasema kwamba Yanga wanaendelea kuweza kufanya kufuru kwenye usajili ambao unaendelea sasa hivi dirisha dogo. Tunafahamu kwamba usajili utafungwa tarehe 15. Kwa hiyo kila timu sasa hivi inaangalia uhitaji, wanamhitaji nani ili aweze kuweza kuongeza katika kikosi chao. Yanga wamekwisha kuweza kufanya hivyo, wamefanya usajili wa wachezaji kama watano mpaka sasa hivi. Sasa tunasubiria tuweze kuona kwamba ushindani utakuwaje, licha ya kwamba wataalamu wa masuala ya soka wanasema kwamba hiyo ndio inavyotakiwa, au timu inapokuwa na wachezaji wengi zaidi ndio inaonyesha kwamba timu inaweza kuwa na ushindani, watu wanashindana kuweza kupata nafasi ya kupenya katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Sasa kufuru nyingine ambayo Yanga wameifanya kwenye mkataba moja kati ya wachezaji ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi hicho, nitakufahamisha hapa. Taarifa hizo zimeshakwisha kuweza kunifikia. Engineer Hersi Said au GSM, kazi yao ni hiyo, kuweza kuhakikisha kwamba wanawafurahisha mashabiki wa Yanga kwenye swala zima la usajili na linapokuja swala zima kuhusiana na timu kwa ujumla. Hivi umeshakwisha kusubscribe au bado? Kama bado, mimi nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa ukishia na rafiki yako au mtu mwingine yeyote pia wa karibu yako. Mapinduzi Cup inaendelea kama kawaida tunafahamu kuhusiana na hilo. Yanga ndiye bingwa mtetezi wa mashindano hayo kwa msimu uliopita, aliweza kutoa taji hilo na msimu huu anashiriki kama kawaida. Taarifa zilizopo ni kwamba Yanga ina kikosi kamili Zanzibar, kwa hiyo hawana utani kwenye kile ambacho wanakifanya au kwenye kile ambacho kinaendelea kule Zanzibar. Kwa hiyo full kikosi kimetimia, na benchi la ufundi limesema kwamba watahakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa msimu huu tena. Na usajili ambao umeufanya pia naweza kusema kwamba unawapa pia fikra pana zaidi ya kuona kabisa kwamba taji hili pia ni la kwao tena kwa msimu huu kwenye kombe la Mapinduzi. Sasa wakati kombe la Mapinduzi lilikuwa linaendelea, unafahamu wamemsajili mchezaji mwingine na ni kati ya wachezaji wapya ambao wapo katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa, wamesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, na imetajwa kwamba mkataba wa mchezaji huyo ambaye ni kipa Msheri ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga akitokea Mtibwa Sugar, unatajwa kwamba utakuwa na faida kubwa sana kwa upande wa Mtibwa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kufanyika mara baada ya kuweza kusajiliwa kwa Abdul Twalib Msheri kwa kikosi cha Yanga kwa sasa hivi, na ni mchezaji mzawa, tunafahamu kuhusiana na hilo. Lakini pia mbali na Msheri kuweza kusajiliwa, wapo wachezaji wengine ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa akiwemo Bakari Salum Shua Boy na wengine wengi tu ambao wapo sasa hivi na watakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo ya Yanga. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, Yanga katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji wa kigeni. Wapo pia ambao wanatajwa wachezaji wa kigeni ambao ametajwa mtu anafahamika kama Chico Ushindi, yeye ni mshambuliaji kutoka katika klabu ya TP Mazembe, anatajwa pia kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba kipa huyo amesaini mkataba wa miaka miwili na thamani yake imetajwa kwamba ni shilingi milioni 50 pesa taslimu za Kitanzania, baada ya kufikia mwafaka mzuri na timu yake iliyokuwa inamiliki ama timu ambayo alikuwa akiichezea hapo awali. Na kwa mujibu wa mtoa taarifa ameweka wazi kwamba dau hilo la usajili, mabosi wa Yanga wameongeza kipengele katika mkataba wake ambao utainufaisha timu yake ya zamani, inamaanisha timu ya Mtibwa Sugar iliyokuwa anaichezea, na ameweka kwamba kipengele hicho ni kipengele hicho cha Mtibwa kuweza kupatiwa 5% pale kipa huyo kiwango kitakapokuwa kinaongezeka katika kila msimu kwa kipindi chote atakachokuwepo ndani ya kikosi cha Yanga. Na mnukuu sasa mtoa taarifa anasema hivi: mkataba wa Msheri Na Yanga una sharti la kuinufaisha timu yake ya zamani ya Mtibwa ambayo itakuwa inapata 5% katika kila msimu pale kiwango chake kitakapokuwa kinaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kipengele hicho cha mkataba wake amepewa Mshery pekee katika kuhakikisha anakuwa bora kila atakapocheza mchezo wa ligi kuu bara au kwenye mashindano mengine. Na Yanga ndio ameweka kipengele hicho katika kujenga mahusiano mazuri kati yao na Mtibwa. Ndivyo ambavyo ameweza kuweka wazi mtoa taarifa ambaye ameweza kuweza kunipenyezea kuhusiana na hilo. Na Yanga wenyewe ndo waliweza kuona kwamba inaweza ikatengeneza kitu hapo baadaye, na ndo hayo mahusiano mazuri ambayo yanatajwa. Sasa hii ni issue ambayo imeweza kuweza kufanyika licha ya kwamba Yanga wenyewe wanasema kwamba bwana, masuala ya mkataba ni siri kati ya mchezaji pamoja na uongozi au mchezaji pamoja na timu ambayo ameweza kuweza kusajiliwa. Yanga wapo serious, wako live wenyewe wanasema kwamba hawataki utani na wameendelea kusajili. Dirisha litafunga tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo usajili unaendelea kama kawaida na Kombe la Mapinduzi pia linaendelea kama kawaida, na mkoba wote umepelekwa kule, au kikosi chote, ile squad yote, yani cream kabisa, wameipeleka kule Tanzania Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi yanayoendelea kwa msimu huu kama kawaida. Na ligi imesimama pia, ligi kuu ya Tanzania bara imesimama kutokana na ratiba nyingine ambazo zipo kwa hivi sasa. Unaitazamaje Yanga kwa sasa hivi, hali iliyopo na hatua ambayo wameifikia, na pia vipi wanazungumziaje kuhusiana na usajili ambao wanaofanya kwa wachezaji tofauti tofauti mpaka sasa hivi ambao wameshakwisha kuweza kusaini mikataba ya kuweza kuitumikia klabu hiyo, na pia unakitazamaje au unazungumziaje kuhusiana na swala zima la kiwango ambacho wako nacho Young Africans kwa sasa hivi? Wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, wamekuwa na consistency kwa maana ya mwendelezo wa kuweza kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo ambao wana ucheza. Hayo yote tu utayaandika hapo kwenye uwanja wa maoni na nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Big up kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwa mwanafamilia Voice Kitaa TV Zaruna Mwanajimba. Heri ya mwaka mpya wote mnaotufuatilia pia. Mwendelezo wa taarifa za kimichezo unazipata hapa. Nikukumbushe tu kama hujajiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila wakati. Kuna kingine? Kama kuna kingine basi nitakuja nacho hapo baadaye tena.